Ũndũ wa Ngai andũ makũninwo nĩ mangũ makũiya makiugaga hunjia nĩ mĩceneneko. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wafalme, Naamani alikuwa ni akida mkuu wa jeshi, alikuwa na ugonjwa mmoja wa ukoma. Alikuwa na mjakazi wake akamwelekeza kwenda kwa Elisha nabii wa Mungu. Naamani kwa akili zake na ukubwa wake alifikiri ya kwamba akienda Elisha atatoka ndani na kumwekea mkono kama wengi wanavyowaza siku hizi. Lakini neno la Mungu lasema Elisha hakutoka ndani, bali aliamuru ambiwe na mtumwa wake ya kwamba, akamwambia Gehazi, nenda kamwambie Naamani aende katika mito ya Yordani, aende akajichovye mara saba. Naamani akaanza kubisha, Naamani akaanza kupigana, Naamani akaanza kudhihaki. Je, nimetoka wapi? Kuna mito mikubwa kuliko mto Yordani. Mpendwa unayenitazama popote uliko, kisha ujumbe huu kwa mtu yeyote. Unaweza ukafa kwa kile unachojua kinakuua, na unapoambiwa na mtumishi wa Mungu fanye, unakataa kusikia, unakataa kuelewa, unakataa kufuata maagizo yake, unaenda kuangamia. Biblia inasema vizuri, mmoja wa wafanyakazi wake Naamani wakamshauri. Naamani akakubali kwenda katika mto Yordani. Nataka niseme nini mchana wa leo? Watumishi wa Mungu wengi wenye vyeo, maaskofu, wenye fedha, wamesahau pale Mungu alikowatoa, na ndiposa kumekuwa na ushindani mwingi. Ninasikia huzuni sana kuona Mungu anainua mtu chini na kumkalisha juu na wakuu, mtu yule anajisahau, mtu yule anajisahau, anasahau kwamba Mungu ndiye aliyemuinua. Wanavaa mapete, wanavaa macheni yenye misalaba, wanachora tatuu, wanasema tunafikia generation ujumbe. Utavaaje macheni ya kuzimu, mapete ya kuzimu, uweke grades, alafu useme unamfikishia Mungu, unafikishia generation ujumbe? Hakuna ujumbe. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ibrania, kwa kuwa imani huja kwa kulisikia neno la Mungu. Pale utakapohubiri neno la Mungu, watasikia, wataelewa. Si lazima uchore tattoo, si lazima uchore ujiinue. Mimi ni mimi, mimi nimemuinua. Malaki 2 nasema wengi wamejichukulia utukufu. Ukisoma kitabu cha Malaki 2 kinaelezea vizuri. Watu wengi wamejichukulia utukufu, wamejifanya wao ndio Mungu. Makuhani, laana ya Mungu iko juu yenu. Watumishi, manabii, laana ya Mungu iko juu yenu. Maana mnapotabiri, mnatabiri kwa mapenzi ya wanadamu, hamtabiri kwa mapenzi ya Kristo. Mungu anataka nini? Mungu anataka kwa mapenzi yake. Mnatoa nabii za uongo, mnazungumza uongo, mnanena uongo, lakini roho iliyoko ndani yenu ni roho ya uharibifu, ya tamaa. Biblia inasema ole wake na kuambia anayetenda dhambi atabarikiwa. Ole wenu manabii, ole wenu wachungaji, ole wenu mnajitia jina la Bwana, kumbe mioyo yenu kinachohitaji ni kujaza makanisa ili mpate fedha, kurelax na watoto wenu. Kuna wajane, kuna yatima, kuna watu wasiojiweza, kuna makanisa yajajengwa, mnatembelea magari makubwa na ngali nyumba za washirika wenu hazina hata chakula. Ninaona aibu juu ya watumishi wa Mungu. Wameleta ukiwa katika nchi, wameleta ukiwa katika dunia. Hakuna mvua, hakuna cha kutosha. Oh, Mungu tusaidie, Mungu turehemu, Mungu tukumbuke. Kuna watu wawili, kuna mtu mmoja anaweza akasikia ujumbe huu na akatubu kwa moyo wake. Usituache Yesu. Kumbuka, uliikumbuka Yerusalemu kwa ajili ya Yeremia. Hata sasa Mungu, ninajua utatukumbuka. Malaki inasema ya kwamba kwa maana mmejichukulia utukufu, nami niacha laana juu yenu makuhani, kwa maana mmekuwa na akili mkataka kushindana na Mungu. Biblia inasema ya kwamba Mungu hatashindana tena na mwanadamu. Sasa hii tunaona actions, yaani tunaona matendo tu anayoyafanya. Amenyamaza kimya. Watu wamezidi kusema tuko na neema, tuko na kibali, lakini nyie ni waizi, mnaibia wana wa Mungu, mnawaibia.
Hamwarejeshei, hata hamli na Walawi, mnakula wenyewe. Mungu awarehemu na mumrudie Mungu, maana amekasirika kwa ajili ya makuhani, maana amekasirika kwa ajili ya wachungaji, kwa ajili ya manabii. Nchi haitazaa matunda mpaka pale mtakapoamua kurudi, mpaka pale mtakapokumbuka mito ya Yordani, pale mlikotoka. Endeni mkanawe katika mto wa Yordani. Acheni kudharauliana, acheni kupigana. Walioko Freemason warudi, waache kutumikia shetani, wenye pete wavue mapete, maana ni saini za devil, wanatumikia mungu wa kuzimu. Wengi wanasema, Biblia inasema kwamba kwa maana wengi watakuja kwa jina langu, nao watakuwa ni manabii wa uongo, watatenda kwa jina langu, watatoa mapepo kwa jina langu, lakini si mimi Mungu niliye ndani yao, bali ni yule wa dunia hii. Biblia inasema ya kwamba sio wote wamwitao Bwana watakaoona ufalme wa mbingu, maana watamwambia Bwana, tulitoa pepo kwa jina lako, naye Bwana atawaambia nendeni, mimi siwajui, nendeni, mimi siwajui, nendeni, mimi siwajui. Hawajui, hawajaandikwa kwenye kitabu. Rudini, maana upendo wenu umepoa, upendo wenu na Kristo umepoa, hata mpendani ndugu kwa ndugu. Nashangaa mtu anajisifu, unajisifu na angali hujui kesho yako. Mungu atusaidie, Mungu atupiganie, Mungu atutetee. Oh, watumishi wa kweli, ikiwa una dhamiri ya Mungu ya kweli ndani yako, inakushuhudia unafanya dhambi, unajiinua, unapigana na mwenzako, rudi pale Mungu alipokutoa ili uweze kufanikiwa katika safari ya kwenda mbinguni. Safari ya kwenda mbinguni si ya kula na kunywa tu, bali ni ya kuyanyua mapenzi ya Mungu juu yetu.